Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amefanya ziara ya kushtukiza yenye ulinzi mkali katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israeli na kukutana na rais wa Palestina Mahmoud Abbas. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alikutana na Abbas mjini Ramallah, huku wasiwasi wa kimataifa juu ya kuongezeka kwa ghasia katika eneo hilo kutokana na vita vya Israeli na kundi la Hamas huko ukanda wa Gaza tangu hapo ilipoanza Oktoba 7 ya mwaka huu. Mitandao na vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti, ikiwemo DW ambayo imebainisha kwamba Blinken ameitembelea Israeli tangu kuanza kwa vita hiyo, lakini hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza katika ukingo wa Magharibi. Wakati hayo yakiarifiwa, maafisa wa usalama mjini Gaza wamesema ndege za kivita za Israeli zimeshambulia kambi ya wakimbizi ya Maghazi mjini humo mapema leo asubuhi na kusababisha mauaji ya watu 33 na wengine wengi kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yametokea wakati Israeli ikisema itaendeleza mashambulizi yake zaidi ili kusambaratisha kabisa utawala wa Hamas katika eneo hilo. Licha ya maombi ya Marekani ya kutaka mapigano yasitishwe kwa muda ili kutoa nafasi kwa misaada ya kiutu kuwafikia raia wa mji huo. Inaelezwa kwamba idadi ya vifo mjini Gaza iliyopindukia ni 9,000 ambayo imesababisha hasira inayoendelea miongoni mwa raia wa mataifa ya nje, huku maelfu ya waandamanaji wakimiminika barabarani mjini Berlin, Ujerumani na hata Washington, Marekani kutaka mapigano yasitishwe mara moja. Waziri Mkuu wa Jordan Ayman Safadi amesema mataifa ya Kiarabu yanataka mapigano yasitishwe haraka iwezekanavyo, huku akisisitiza kuwa kanda nzima inazama katika bahari ya chuki itakayoathiri vizazi vijavyo. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.